Baba.
Ah, nakuja mama.
Haya, wahi tu. Wahi upesi mwanangu. Ulikuwa umelala baba? Au unajisikia vibaya?
Najisikia tu naumwa mama.
Kumbe. Labda tuende hospitali.
Hamna, haina haja.
Inawezekana kuwa unasumbuliwa na malaria baba.
Hapana mama.
Kwani mimi nilikuwa na shida mwanangu. Shida yangu nilikuwa nataka baba uoe mwanangu. Nishachoka na makazi.
Mariamu,
Be,
chakula kiko wapi?
Nilikuwa na kazi nikachelewa.
Wewe ukachelewa na kupika. Yaani toka asubuhi mpaka sasa hivi jioni hii mpaka hujapika, ulikuwa na kazi gani? Sasa hivi yaani ulikuwa na kazi. Nishakukataza kutembea tembea wewe.
Kanisamehe sirudi.
Wewe naongea usiku nijibu jibu. Tabia gani hiyo? Nishakukataza kuwa unatembea tembea. Ukaa nyumbani.
Samehe kaka.
Nikute ugali sasa hivi. Wewe wako nisikute.
Kwanza nishakuwa mtu mzima, makazi kila siku kupika, kufua, kufanyaje. Nataka uoe. Hapo vipi mwanangu?
Yaani kumbe vibe la kuniita ndo ulikuwa unakuja kuniambia hivyo mama.
Eh, ndio nilikuwa nakuja nikwambie hivyo. Eh, sasa unakula kitu gani?
Wewe mama naye, yaani kila siku ndo unaongeleaga swala hilo la kuoa mama.
Wewe mwenyewe huoni mimi kazi ninazozifanya hapa nyumbani nahangaika. Mfano baba yako hapa hayupo, akija kumpa maji, kumpikia, lakini kama mke wako yupo hapa atanisaidia. Mwanangu fanya hivyo.
Kwani mama, nani ambaye analazimisha kwa kuoa ushaona?
Hamna mtu